Alikuja mganga mmoja kwetu, wamemwita baba, amemwita, amekuja kufanya nini? Kututabiria. Amefika, alitokea Malawi, anaongea Kichewa, anamkalimani, anaongea Kichewa kata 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 kata. Wanakuja kwangu wanasema una kichocho, kichocho sikijui, hakijawahi kunishika. Nikasema hapana. Yule mtana itikaga. Nikasema hamuna, sina kichocho, maana kichocho sikifahamu. Mungu kumbe aliniandaa mimi ni mhubiri. Nikakataa kumkubali mganga uongo anaousema kwamba mimi nina kichocho. Kichocho sijawahi kuumwa tangu nimezaliwa mpaka leo, ananiambia una kichocho, alafu naambiwa na mkalimani itika. Nikataa. Wakalazimisha, wakalazimisha, kwa sababu na yeye hasikii Kindali. Wakasema, anasema nimekataa. Alikuwa kuku, tulimlipa kuku wakati mimi sina kichocho. Waganga ni waongo. Paulo anawauliza Warumi kwamba tangu mmeanza kuhangaikia mambo ya uganga, tangu mmeanza kuroga watu, tangu umeanza kuzini, umepata faida gani?
Katukojoe kule.
Tangu umeanza kuitumikia dhambi hiyo, umekunywa pombe za aina zote, komoni umekunywa imekukomoa, kimpumu umekunywa kimekupomoa, ulanzi umekunywa umekulaza chai. Umepata faida gani kwenye mambo nayo yahangaikia ya wanaume? Wanaume ni wengi, wanawake ni wengi, umepata faida gani? Hawa wanawake hawaishagi, na waambie wanaume hawaishi, kila siku wanafyatuka. Wale wanafyatuka wale kila siku. Alafu wazungu wametuletea kuwaongeza kuwadani wanaobadilisha na sura na tembea, utafikiri mzungu hajazaliwa duniani, kumbe ni wa duniani. Alikaa miezi 9 kwenye mimba ya mama yake. Wanawake, yani wanawake sasa hivi, yani siku moja tulikuwa na ufunuo mpaka leo nakumbuka kule wapi Ilula, nilikuwa na tunahubiri kule, alikuja mwanakwaya mmoja mwimbaji binafsi akasema wanawake ni majasiri kutembea uchi hawaogopaji. Akasema nakuta mwanamke anatembea kwenye halaika ya watu, anatembea utafikiri jini limetoroka kuzimu, haogopi. Yaani mavazi aliyovaa hana aibu. Vijana nao wameiga, wanavaa milegezo, anatembea utafikiri ng'ombe inaenda kuzaa. Wewe tunga kutembea hivi, yawezekana alikuwa na manderetere,